Bahati moja niliyo nayo, watu wengi wanauliza, mbona unauliza maswali mengi sana bungeni? Kukaa vipindi vitatu sio kazi ndogo. Ninajua vijiji kwa kijiji na matatizo yake, kwa sababu mimi napenda kushirikiana na viongozi wote bila kubagua, hata wa vyama vya upinzani. Huwa nawaambia hapo kuna changamoto gani, hapo kuna nini, kikulacho wananijua. Tumeshakarabati shule nyingi sana kutupitia taasisi yangu mimi. Huwa sipendi kitu kibaya, napenda kutenda haki. Kwa hiyo hata hapa kata hii ya Nguluwe najua matatizo ya maji, nayajua. Najua changamoto ambayo iko katika kila kijiji. Ila nina mwenyekiti ameshanikaribisha. Kwa heshima ya mwenyekiti wangu, kwa heshima ya mtumishi daktari, nitakuja sasa kiserikali. Nitakuja kiserikali nije niangalie changamoto na mimi nizifanyie kazi kama mtoto wa nyumbani, kama mbunge ambaye natoka katika mkoa wetu wa Iringa.
Karibu sana, karibu sana mama, karibu sana.
Lakini asante. Lakini kabla sijaendelea kuongea zaidi, bahati nzuri mimi si msemaji sana, natenda zaidi. Wanasema kwamba maneno kidogo, kazi zaidi, na ndio mimi sera yangu.
Kazi zaidi.
Lakini naomba nitoe salamu nyingi sana kutoka kwa mama yetu, Mama Samia. Mama Samia oye!
Oe!
Mama Samia oye!
Oe!
Tunaye rais wetu, mama yetu kipenzi, amefanya mambo makubwa sana kuhakikisha kwamba nchi yetu sasa hivi elimu bila malipo, na watoto wakipata ujauzito sasa hizi wanarudi tena kusoma, msiwaache nyumbani. Ujenzi wa vituo vya afya, zahanati. Siku moja kuna mtu aliniandikia message kwamba kuna zahanati yetu haina hiki na hiki, nikauliza swali. Kuna maswali mengi ambayo nimeuliza hapa kutokana na viongozi ambao wananipatia. Lakini ujenzi wa shule za msingi, za sekondari, hospitali. Ninajua kuna tatizo kubwa sana, changamoto ya barabara katika hii kata. Uongo jamani?
Hapo penyewe mama, hapo hapo.
Kwa hiyo haya yote haya nayafahamu. Baba yetu umeongea mengi sana. Kwanza nianze na ofisi ya polisi kata. Mimi ni balozi wa polisi. Sijawahi kuacha kuchangia mambo ya ndani na wao wananijua. Kwa hiyo hili nimelichukua kwa msisitizo mkubwa na nitalifanyia kazi. Angekuwepo OCD hapa, nishachangia tairi za magari kwenye ofisi yake. Aliambia bwana, tairi gari imelala chini. Nikamwambia hakuna shida, lakini siku zote maswali yangu mengi sana kwa askari. Kwa hiyo hili nitalifanyia kazi. Naomba nilichukue na tutapeana namba ya kwako, ya kwangu umechukua, utanitumia ya kwako. Nitalifanyia kazi kwa heshima ya daktari wetu hapa. Hapa mnapata shida na daycare. Na tayari kuna kiwanja. Kiwanja cha kununua amesema. Tunatakiwa tununue milioni 2 kama sija. Na yeye tayari kuna gari wewe inachukua watoto, inawaleta kwako pale. Mimi niseme kwamba ili la kiwanja na mimi nitachangia milioni 1.
Mama huyo.
Lakini kuna kitu amenigusa cha wazee kwenye risala yake. Wazee ni baraka. Ukitaka kubarikiwa, kumbuka wazee.
Amen.
Daktari ameupata kwa sababu umewakumbuka wazee na wanakuombea.
Amen.
Alishawahi kunishirikisha hata siku nyingine na tukasema hii huduma tutafanya pamoja. Hamna shida. Vitu vingine ukitoa hata mfuko uliotoa usijulikane. Mungu tu ndo anabariki. Nilishawahi kufanya huduma ya wazee, kongamano la wazee, siku ya wazee. Nikaleta madaktari bingwa kutoka Dar es Salaam, wazee 5,000. Alikuja kuzindua waziri mkuu. Sasa maadamu hapa nimesema kuna huduma ya wazee, kwanza kabisa nitajitahidi tulete madaktari ili waweze kuchekiwa.
Yes.
Tutapanga na dokta, alafu tutatafuta madaktari waje wachekiwe wazee, itawasaidia kwa sababu wazee wengi hawajui kama wana tatizo gani. Na hata wale wazee ambao tuliwacheki wakati ule wale 5,000 mpaka leo wananishukuru. Walikuwa hawajui kama wana pressure, walikuwa hawajui kama wana tezi dume, walikuwa hawajui kama wana malaria, walikuwa hawajui kama wana sukari.
Kwa siku alipochekiwa mpaka leo wakapewa wafanyeni wengine mazoezi tu. Kwa hiyo hiyo ni huduma ambayo Mungu atakubariki, na mimi nitaendelea kuwa pamoja na wewe, na huduma zote ambazo za wazee naomba unishirikishe. Na wakati mwingine tunasema kunakuwa kuna chai kila mwezi, basi na mimi waga unanialika kila Jumapili, nitakuwa na mimi natuma sukari, natuma mikate, natuma nini, angalau wazee wetu waendelee kuwepo, kwa sababu bila wao sisi tusingekuwepo. Lakini amenishirikisha pia kwamba kuna vijana wana vipaji, na ndio kazi yangu mimi. Kazi yangu kuibua vipaji vya watoto mkoa wa Iringa vya mpira. Hajasema kama kuna wacheza mpira hapa wajiandae tu. Tuna wacheza mpira huwa tunaibua vipaji vya mpira. Sasa hivi kuna watoto ambao wameenda South Africa, kuna watoto wameenda nchi mbalimbali kupitia kombe la Ritta Kabati Challenge Cup. Kwa hiyo hata hapa Kilolo mkianza hiyo michezo, lakini mimi kuna andiko ambalo nimeshaliandika, Mama Samia Cup, ambayo yenyewe itaenda kila kijiji, kila kata, wilaya na mkoa. Wakati tunatafuta vipaji tunasema kazi zinazofanyika na mama. Wakati tunatafuta vipaji tunasema changamoto zilizopo kwenye hizo kata zetu na majimbo yetu na kila sehemu kwa mkoa mzima, ili tunazitatua huku tunaendelea na kuburudika. Nakumbuka nishawahi kuleta jezi kila kijiji hapa
Ni kweli kabisa mama.
na mipira. Uongo jamani, mwenyekiti?
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo hiyo huduma inaendelea, lakini